Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa mambo mengi ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Naendelea mwambie Mungu ni asante kwamba anaendelea kusimama na kila mmoja wetu, anaendelea kutufungulia njia, anaendelea kutupa ulinzi na baraka nyingi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, yeye hutenda na anaendelea kutenda. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Matendo ya Mitume sura ni ya 9 mstari wa 36 hadi 43. Kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke mjini Yopa aitwaye Tabitha, kwa Kigiriki ni Dorka, maana yake paa. Huyo mwanamke alikuwa akitenda mema na kuwasaidia maskini daima. Wakati huo ikawa kwamba aliugua akafa. Wakati wa kuosha mwili wake, wakaulaza katika chumba gorofani. Yopa si mbali sana na Luda. Kwa hiyo wafuasi waliposikia kwamba Petro alikuwa Luda, wakawatuma watu wawili kwake na ujumbe, njoo kwetu haraka iwezekanavyo. Basi Petro akaenda pamoja nao. Alipofika alipelekwa gorofani katika kile chumba. Huko wajane wengi walimzunguka Petro wakilia na kumuonesha makoti na nguo ambazo Dorka alikuwa akitengeneza wakati alipokuwa hai. Petro aliwatoa nje wote, akapiga magoti akasali. Kisha akaigeukia ile maiti akasema, Tabitha, amka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akaketi. Petro akamsaidia kusimama, alafu akawaita wale watu wa Mungu na wale wajane, akamkabidhi kwao akiwa mzima. Habari ya tukio hili ilienea kila mahali huko Yopa, na watu wengi wakamwamini Bwana. Petro alikaa siku kadhaa huko Yopa, akiishi kwa mtu mmoja mtengenezaji wa ngozi aitwaye Simoni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ni kwamba kisha akaigeukia ile maiti akasema, Tabitha, amka. Kisha akaigeukia ile maiti akasema, Tabitha, amka. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kugeukia maiti na kutamka uhai juu yake. Kugeukia maiti na kutamka uhai juu yake, ili huyu maiti, huyu mtu ambaye amekufa aweze kupokea uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Hili somo ni somo ambalo linaendelea baada ya Yesu kufufuka. Mambo inafanyika, miujiza inatendeka, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Mambo mengi ya Mungu inatendeka katika maisha ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hawa watu wameweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu. Tunamsadiki Kristu mfufuka. Tunamsadiki Kristu ambaye yuko hai. Tumsifu Yesu Kristo ambaye yuko hai. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke mjini Yopa aitwaye Tabitha, Tulikuwa na mwanamke kwa jina Tabitha, ambaye kwa Kigiriki ni Dorka, maana yake paa. Kupaa ni kuelea angani. Wana Padre Pio, ninawaombea neema ya kupaa. Ninawaombea neema ya kuelea angani. Neema ya kupaa, ya kuwa juu hata ya maadui zako. Neema ya kuwa juu hata ya mashida zako. Yaani mpaka hata Mungu anakupa suluhisho. Anakupa cha kufanya. Ili usikwame, ili usisumbuliwe. Neema ya kupaa. Hilo jina la Tabitha kumaanisha kupaa, paa. Mtaona jinsi Mungu anaenda kutenda katika hili somo. Neno la Mungu linasema huyo mwanamke alikuwa akitenda mema na kuwasaidia maskini daima. Kwamba huyu Tabitha, huyu Dorka ambaye jina lake linamaanisha kupaa, alikuwa akitenda mema na kuwasaidia maskini daima. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama wana Padre Pio inafaa tuwe mstari wa mbele, watu wa kutenda mema. Kutenda mema, kujenga mema, to promote the good. Mahali popote tuko, mahali popote tuko, to promote the good. Nitende mema, utende mema, tutende mema sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Unapotenda mema, unamuwakilisha Mwenyezi Mungu. Unapotenda maovu, unamwakilisha Shetani. Sasa tujifunze kwa huyu Tabitha. Yeye alikuwa akitenda mema na alikuwa anatenda mema na pia anasaidia maskini daima. Ni mara ngapi tumesimama na wasiojiweza? Ni mara ngapi tumesimama na watu ambao hawana chochote katika mikono zao? Tukaamua tunawasaidia. Tukaamua tunasimama na huduma zao. Tukaamua tunawapeleka hospitali, tuwatibu. Wengine ni wagonjwa hawana dawa, wengine hawana chakula, hawana nguo za kuvaa, hawana school fees. Ni mara ngapi tumesimama na watu maskini kuwasaidia kila mara? Wakati mwingine tukisaidia hata mtu mmoja, tunaanza mdomo kwamba hata huyu mkimsaidia asaidiki, afanyi nini? Mimi sio mtu wa kwao, watu wao wako huko kwingine hawamsaidii. Wewe usiangalie watu, jiangalie wewe mwenyewe. Usiangalie watu, angalia wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu anaenda kuangalia wewe ulifanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Ulifanya nini? Kwa hivyo inatupasa kutenda mema na kusaidia maskini daima. Kutenda mema na kusaidia maskini daima. Tumsifu Yesu Kristo. Kusaidia maskini daima. Tusiwatupilie mbali, tusiwafanyie chochote kibaya. Mungu ameweka mbele yako ili uweze kuwasaidia. Mungu ameweka mbele yako ili uweze kubadilisha maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kusimama na maskini daima katika maisha yetu. Maskini wa vitu za kawaida, Hata wengine ni maskini ya kiroho, wanataka wasikie neno la faraja, wanataka wasikie neno la matumaini. Wana Padre Pio, tunapotembea pamoja tukisali, tusiache nyuma hili kundi kubwa la maskini ambao wanahitaji msaada wetu. Pengine wako huku humu ndani kwenye kikundi chetu cha sala, tuwasaidie. Tusiache wenzetu wateseke, tusiache wenzetu waumie. Unaposimama na watu, unaposimama na maskini, unaposimama na wasiojiweza, kuna neema ya kipekee ambayo Mungu anaiwachilia juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu mama alikuwa anatenda mema na pia anasaidia nini? Maskini. Neno la Mungu linasema hivi, kuna wakati aliugua akafa. Kando na kutenda mema, bali na kutenda mema, bado alifanya nini? Aliugua na akafa. Tunapokutana na changamoto katika maisha yetu, usifikirie kwamba unakutana na changamoto kwa sababu umetenda dhambi ama kuna kitu hujafanya vizuri. Ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mungu anajua ni nini anataka kutenda katika maisha yako. Sisi hatujui. Sisi hatujui. Ile Mungu mwenyewe anajua. Kwa hivyo mama aliugua na akafa. Wakati aliugua alifanya nini? Akafa. Wakati wa kuosha mwili wake, wakaulaza katika chumba gorofani. Waliulaza mwili wake gorofani na wakatumanisha Petro ambaye alikuwa Luda kwamba aje, njoo kwetu haraka iwezekanavyo. Alipofika alipelekwa gorofani katika kile chumba. Huko wajane wengi walimzunguka Petro wakilia na kumuonesha makoti na nguo ambazo Dorka alikuwa akitengeneza wakati alipokuwa hai. Wajane walikuwa wanaomboleza nani? Dorka. Kwa sababu aliguza maisha yao, alitenda mema, alisaidia maskini. Nadhani pengine kwenye hawa wajane ndio wale ambao alikuwa anawasaidia. Na pia wakamuonyesha makoti na nguo ambazo alikuwa anatengeneza. Walimuonyesha matendo mema ambayo alikuwa anafanya. Je, matendo yapi mema ambayo unafanya ambayo inaweza ikaonyeshwa kina Petro kwamba huyu mama, huyu mwana Padre Pio alikuwa anatufanyia hivi na hivi, kwa hivyo tunaomba arudi, muombe afufuke. Ni kazi ile ambayo alikuwa anatengeneza akiwa hai. Petro aliwatoa wote, aliwatoa nje wote, akapiga magoti akasali. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu katika sala. Nguvu katika sala. Nguvu katika sala. Wana Padre Pio, wakati wa changamoto, wakati wa matanga, wakati wa mazishi, wakati wa msiba, wakati wa magonjwa. Kimbilio letu ni kwa Mungu. Na huyu Mungu tunamfikia kwa njia gani? Kupitia njia ya sala. Huyu Mungu tunamfikia kupitia njia nini? Ya sala. Kwa hivyo tunakuwa tunahimizwa tuwe watu wa kupenda maombi, tuwe watu wa kusali na watu wa kumlilia Mungu kila wakati. Usichoke kuomba, nisichoke kuomba, tusichoke kusali sisi wote, kwa sababu kupitia njia ya sala nia zetu tunazifikisha kwenye altari yake Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia ya maombi. Tuwe watu wa sala, tusali na tusali kila wakati. Kisha akaigeukia ile maiti akasema, Tabitha, amka. Tumsifu Yesu Kristo. Aligeukia ile maiti. Tunapotaja maiti inamaanisha mwisho wa uwezo wa mwanadamu. Ni vitu gani zimekufa katika maisha yako? Ni mambo gani yamekufa katika maisha yako kwamba unajiona umefika mwisho? Tamuka Tabitha juu yako, amuka. Kama ni biashara zako zimekufa, ziambie Tabitha, amuka. Afya yako Tabitha, amuka. Masomo ya watoto wako Tabitha, amuka. Kipate uhai. Maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kiroho, mahusiano yako yatamkie Tabitha. Yatamkie nini? Tabitha. Tumsifu Yesu Kristo. Yatamkie Tabitha, uhai uingie, mambo mazuri ya Mungu ingie, ili watu wasikwame mahali popote. Kwa hivyo kila mmoja wetu unayajua maisha yako. Angalia katika maisha yako kule ambako kuna kifo, kumekufa, mambo yamekufa, ni usiku wa kutamka Tabitha, amuka. Geukia hiyo maiti, geukia hiyo project yako, hiyo project yako, hayo mahusiano yako, hiyo afya yako, mambo yote ambayo itakayofanya yageukie, ni uitamkie amuka, ili iweze kupata uhai, kwa sababu tunahitaji uhai. Kila mmoja wetu anahitaji uhai tuweze kusonga mbele. Uhai, uhai ili uanze maisha mpya. Uhai ili uanze maisha mpya. Uhai ili njia zako zifunguke. Tamuka Tabitha. Sasa tusiache mambo yetu ya kufe, tusiache miradi zetu ziwe zimeisha. Huyu mama akaamuka, naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akaketi.
Tunapotamka Tabitha kwenye miradi zetu, utaona zimeanza kufunguka. Kwenye afya zetu, utaona zimeanza kufunguka. Haya ni maneno ya imani. Haya ni maneno ya imani kwamba nasadiki ninapotamka uhai katika mradi wangu, katika hii project inaenda kufanyika. Kule ambako project ilikuwa imekufa, kule ambako mambo yalikuwa imekufa, huyu Mungu anaenda kubadilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kufanya nini? Kubadilisha. Geukia ile maiti na uiambie hiyo mradi yako ambayo imekwama, ulikuwa unajenga nyumba imekwama, ulikuwa unaanzisha sijui nini imekwama, kigeukie na ukitamkie kwamba amuka Tabitha, amuka. Amuka. Ili mambo yabadilike, uwe vizuri na uwe vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na naamini Mungu atafanya kitu kikubwa ili uwe ushuhuda kwa watu wengi. Uwe ushuhuda kwa watu wengi ambao hata hawamsadiki Mwenyezi Mungu. Hata kuna watu ambao wanakuja kanisa lakini hawasadiki. Lakini wewe ambia Mungu, Tabitha, amuka. Unaambia Mungu kwamba hii kitu ambayo umeona ni maiti, ambayo imekuwa ni maiti, Mungu aweze kuifungua uweze kuwa vizuri. Kwa hivyo ni kuomba hiyo neema yake Mwenyezi Mungu. Ni kuomba mambo makubwa kutoka kwa yake Mwenyezi Mungu. Ni kumtumainia tu Mungu kwamba niko na imani ninapogeukia hii maiti. Ninapogeukia maiti hii kitu yenye nilikuwa nimefikiria imeisha, mambo makubwa ya Mungu inaenda kutendeka. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu inaenda kutendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuweka imani kwa Mungu na kusali na kusadiki Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa usinyamazie maiti. Mambo yako ukiona unaona imefika mwisho, anza kutamka uhai. Wana Padre Pio, anza kutamka uhai. Utaona jinsi Mungu atakavyokutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yetu. Naitisha with the blood of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo ikaenee katika familia zetu, ikaenee katika miradi zetu. Kule ambako mambo imekufa, imekuwa ni maiti, haina uhai tena. Siku ya leo tunaomba neema ya kipekee ya kuweza kutamka uhai, ya kuweza kufufua na kuamsha mambo katika maisha yetu. Mambo yafufuke, miradi zifufuke, tuanze kupata nguvu, tuanze kupata kibali, tuanze kupata na ushindi mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo ambayo ikatembee. Tunakataa hiyo roho ya maiti, tunakataa hiyo roho ya miradi zetu kufa, kwamba tunaanzisha kitu na inakufa, tunaanzisha project na inakataa kusonga mbele. Tuna cancel yote in the mighty name of Jesus. Haina mamlaka juu ya maisha yetu. Kristo kafufue mambo, Kristo katuweke vizuri, wagonjwa wetu wapone. Kule ambako tulikuwa tunafikiria tumefika mwisho, kwa sababu ukitamka maiti ni mwanadamu hana uwezo tena baada ya maiti, hawezi fanya chochote. Tunaomba Mungu kule ambako tulikuwa tunafikiria hatuwezi fanya chochote, naomba tu Mungu mwenyewe ukatende, katubadilishie hali zetu, katubadilishie maisha yetu, katubadilishie mazingira, kabadilisha hata hali zetu za afya. Tulikuwa tunafikiria hatutapona, Tulikuwa tumekata tamaa, tunaomba Mungu ukatuponye. Tunaachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji wake Mwenyezi Mungu juu yako. Anza kupona hicho kichwa kikuachilie, shida ya tumbo, mgongo, miguu, kule ambako usikii vizuri, anza kupona. Maneno ya kusumbuliwa na nguvu za giza, maneno ya kusumbuliwa na viza kishetani, nazikataa zote in the mighty name of Jesus. Naziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka juu yetu, hazina mamlaka juu ya kila mmoja wetu. Holy Ghost fire, fire ya Mungu ikafanya kazi, fire ya Mungu ikafanya kazi. Naomba Mungu kafungue wingu, katutamkie uhai, tamka uhai juu ya mikono zetu, juu ya miradi zetu, juu ya watoto wetu, juu ya fedha zetu, juu ya kila jambo tunalofanya. Tupokee uhai kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Mabaya isitufuate hata kidogo, mabaya isikatufuata hata kidogo. Blood of Jesus, endelea tu kutembea. Damu takatifu Yesu Kristo, endelea tu kutembea, endelea kuponyesha, endelea kufungua njia. Tunavunja nguvu za giza kabisa, tunazikataa zote in the mighty name of Jesus. Watu waendelee kupona, watu waendelee kupata nguvu, tuendelee kupata amani na manyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Vile kweli Mungu tunakutumainia wewe, najua unaenda kutenda. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru. Fikisha majina zetu kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu akatamke uhai, tukapokea uhai katika mikono na katika maisha yetu ya kila siku. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Endelea kutuombea ushindi na endelea kutuombea mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Tusikwame mahali popote, tusonge mbele, katufufue na katufufue kabisa. Ushindi wa Mungu uonekane katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, asanteni sana, tuzidi kuomba.